Lakini pia serikali yetu hii ya halmashauri hii, baada ya kufanya utafiti, tumebaini kuna baadhi ya vibanda viko kwa viongozi wa serikali ambao hawawezi kuvifanyia kazi. Sisi lazima haya tuyaseme. Mwenyekiti Taifa, haya lazima niyaseme hapa, kwa sababu nisipoyasema nitakuwa nimemkosea Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja ya kazi tunazozifanya, tunamsaidia mama kazi, na kama tunamsaidia mama kazi na anaona watu wa hali ya chini akaamua kutoa baadhi ya fedha akazitenga mabilioni tukopeshwe, kuna sababu gani tusimsemee? Kuna baadhi ya watumishi wa serikali ndani ya serikali yetu pendwa kabisa, ikiwemo manispaa yako ya Sumbawanga, sio waadilifu, sio wazalendo ndani ya taifa la Tanzania. Hakuna sababu ya kuhodhi vibanda zaidi ya 8, 5 alafu vifanyii kazi. Stili yetu tunakula mshahara wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Achieni watu wa hali ya chini nao wakafanye biashara. Tufike mahala kama tunalipenda taifa letu na tunakuwa wazalendo, we must change. Na kama hatutaki kubadilika, basi hatuhitaji kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama tunahitaji kubadilika, hili soko tunaomba lifunguliwe. Hakuna sababu soko kuwa kama zizi. Soko ukienda pale Mwanza lile Makoroboi, watu wamepelekwa mchafukoga, panaitwa damp, nauli yake kutoka Makoroboi 3000 kwa bodaboda. Leo hapo unatembea kwa mguu mpaka hapo unafika bila nauli yoyote, lakini watu hawataki kuingia humo. Tatizo ni miundombinu haiko sahihi, lazima irekebishwe na serikali yetu iko makini. Ninaamini Chama cha Mapinduzi mko makini, na kama tuko makini basi tufikishe ujumbe kwenye serikali.
Ni washauri wale wanaofanya biashara kule nje. Kwa mfano ukizingatia saizi ukienda jioni hii barabarani kutoka watu wamepanga bidhaa zao barabarani, kwanza ni hatari, lolote linaweza likatokea, kwa sababu tumeshapewa soko hili la machinga, basi tuingie huku ndani ili mji wetu uchangamke, biashara zifanyike, na sisi wote ambao tuko huko nje tuje tufanye biashara zetu humu na tujumue vitu vyetu humu. Soko la machinga ndio masoko ambayo yanakuwa na vitu vya bei nafuu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanasumbawanga wenzangu, hizo biashara zinazofanyika huko nje tuambie wafanyabiashara wadogo wadogo waingie huku ndani, tujumuike. Nafasi zipo, vyumba vipo, yaani mazingira yako vizuri. Kikubwa tu ni haya ambayo wenyewe wameomba yafanyike kama miundombinu, lakini na mikopo ya riba ndogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Hili soko wamejenga wananchi kwa kutangazwa na manispaa ndani ya mkataba wa makubaliano, makaratasi tunayo, kwamba kila mtu yoyote ambaye ana uwezo ajenge, yalibandikwa matangazo kule. Kwa hiyo watu walijenga na wengine walishindwa na wengine wakaanza kurudishiwa gharama kutokana na watu wanavyokubaliana wao. Sasa mimi kama mwenyekiti na uongozi tukaanza kusimamia hilo. Kwa maana hiyo hivi vyumba vyote ni vya watu, lakini wanakimbia wanaenda nje. Sasa ni kweli watu wengine wamejenga kwa sababu serikali ilitangaza, wamejenga, lakini pia wana nafasi zingine sehemu zingine ambazo sasa kwa mfano wengine wako soko kubwa, wengine wako Sabasaba, wengine wako mitaani. Kwa maana hiyo sasa wanaviweka hivi vyumba. Akaja mkuu wa wilaya hapa akasema, mwenyekiti, hivi vyumba vinapangishwa kwa shilingi ngapi? Mimi nikamwambia mkuu wa wilaya, hivi vyumba wengine wanang'ang'ania shilingi 50,000, wengine shilingi 40,000. Mkuu wa wilaya akasema kuanzia leo mwenyekiti, simamia hili vyumba vyote vipangishwe kwa shilingi 20,000. Kwa sababu kwanza nyinyi bado hamjaingia mkataba na nani? Na serikali. Mimi nikasema ni kweli watu wanapangisha, lakini mkataba soko hili linaonekana tunavuta tu watu wa kuvuta. Tukaanza 20,000. Juzi tu hapa ndio wametuletea mikataba ya kujaza kwamba chumba hiki kila mmoja alipe shilingi 30,000, 15,000 manispaa, 15,000 zibaki kwa mtu anayejenga. Ndicho tulichokubaliana na manispaa.